Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani na nje ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania, hususa ni katika michezo. Na moja kwa moja nitakudokezea tu kile kinachopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya michezo hii leo. Ikumbukwe kuwa Dar es Salaam Young Africans jioni ya jana wameweza kuzindua jezi zao rasmi ambazo watakwenda kuzitumia msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022 2023. Simba Sports Club wao bado wanaendelea na usajili. Pia kuna panga inasemekana limepita ndani ya klabu ya Simba. Baadhi ya wachezaji inasemekana rasmi wamekwisha kutemwa. Pia kuna sajili mpya ambazo Simba Sports Club wanategemea kuzitambulisha hivi karibuni. Kumbukwe kuwa Simba Sports Club ina struggle ama inapambana hususan katika safu yake ya ushambuliaji, kwani kocha Zoran Maki ameweza kusema anahitaji striker mwingine ukiachana na wale aliokuwa nao hivi sasa. Lakini pia Simba Sports Club ilikuwa inahusishwa kusajili kiungo mmoja kutoka nchini Nigeria, lakini inasemekana tu huyo kiungo tayari wamekwisha mpata. Ni kiungo kutoka Ghana, inasemekana wamekwisha mpata. Unajua ni kiungo gani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti, na bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze kupepesa macho kwenye gazeti moja baada ya jingine, na mkononi mwangu niko na gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa kocha Simba ashtuka. Habari inapatikana ukurasa wa 19 na habari picha ikimuonesha kocha mkuu wa Simba Sports Club Zoran Maki akiwa pamoja na wachezaji wake ambao wapo nchini Misri kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League 2022 2023. Na ikumbukwe kuwa mpaka hivi sasa Simba Sports Club nchini Misri ameweza kupiga michezo kadhaa ya kirafiki ambapo ameweza kushinda mchezo mmoja, ameweza kudraw mchezo mmoja na ameweza kufungwa mchezo mmoja. Na katika michezo yote hiyo kinara wa mabao katika michezo hiyo ni Pape Ousmane Sakho ambaye yeye ana magoli mawili na wengine wakiwa na goli moja moja. Na habari nyingine inasema kuwa Eriksen Martinez watambulishwa Manchester United. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Hawa ni wachezaji wapya waliojiunga na mashetani wekundu wa pale Uingereza Manchester United. Tunamzungumzia Eriksen pamoja na Martinez ambao wameweza kutambulishwa hivi karibuni. Na gazeti la Uhuru habari kubwa zaidi inasema kuwa Manzoki atua Simba Sports Club. Manzoki atua Simba, wekundu wa Msimbazi wavunja benki. Cesar Manzoki rekodi zake mechi alizocheza akiwa na Viper nchini Uganda ni 15, akifunga magoli 10, pasi za mabao zikiwa ni 5. Rekodi bora kabisa kwa mshambuliaji huyu kutoka Vipers ambaye inasemekana anakwenda kujiunga na Simba Sports Club licha ya Vipers kuweka vikwazo vingi dhidi yake, lakini mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kwenda kucheza nje ya klabu ya Vipers, kwani mwanzoni ilisemekana ana mkataba na Vipers na Simba Sports Club kama wanahitaji kuvunja mkataba huo basi waweze kutoa shilingi milioni 450 ili waweze kuvunja mkataba. Na inasemekana Simba Sports Club licha ya kulukaluka, lakini hatimaye wameweza kukubali kutoa milioni 450 na kumvunjia mkataba striker kutoka Viper United Cesar Manzoki, na hivi karibuni anakwenda kujiunga na Simba Sports Club. Na katika gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Mayele awatuliza presha Yanga. Huyu ni striker wa mabao Fiston Kalala Mayele kutoka nchini Kongo ambaye anakipiga kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia amekuwa na msimu bora kabisa NBC Premier League, kwani ameweza kufunga magoli mengi kabisa tofauti na washambuliaji kadhaa waliopita hivi karibuni katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kulikuwa na skendo nyingi sana, huenda akajiunga na klabu ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika ya Kusini, lakini Fiston Mayele kupitia mahojiano aliweza kufanya na Hashim Ibwe, mtangazaji kutoka Azam TV, ye mwenyewe ameweza kukiri kuwa ana mkataba wa mwaka mmoja na Dar es Salaam Young Africans, kwani alikuwa na mkataba wa miaka 2, lakini hivi sasa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo basi yeye ni mchezaji halali kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Na katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema kuwa mabondia watinga raundi ya pili mabondia watinga raundi ya pili madola, Simba Azam zaangukia pua nchini Misri. Na hii ilikuwa ni mechi za kirafiki ambapo Simba Sports Club alicheza mchezo wake wa kirafiki katika jiji la Cairo ambapo alikwenda kupigwa magoli 2-0, wakati Azam akilala goli 1-0 mchezo wa kwanza wa kirafiki, Simba Sports Club mchezo wa tatu wa kirafiki. Gazeti la Nipashe upande wa michezo, habari kubwa inasema kuwa hatimaye Mugalu Kagere yametimia, waondoka kambini Misri, usajili wa Manzoki Okwa sasa wafikia patamu. Hizi ni tetesi ambazo inasemekana washambuliaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu wamekwisha ondoka kambini nchini Misri, na tayari Simba Sports Club imeanza utaratibu wa kukamilisha usajili wa wachezaji wao ambao walikuwa wanawataka, na kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally hapo jana aliweza kutoa taarifa kuhusiana na wachezaji baadhi ambao watakwenda kuachwa, akisema kuwa bado wamekaa wanaongea ili wapate makubaliano ya pande zote mbili, ila tu wapo wachezaji ambao wanaondoka Simba Sports Club, iwe ama isiwe, lazima wapatikane wachezaji ambao wataondoka ili Simba Sports Club ifanye maingizo mapya. Na Simba Sports Club imehusishwa sana na kiungo Okwa ambaye inasemekana huyu ni kiungo namba 8 ambaye atakwenda kutua pale Simba Sports Club. Lakini mwingine ni Cesar Manzoki, huyu ni mshambuliaji ambaye inasemekana atakwenda kuchukua nafasi aidha ya Kagere ama ya Mugalu. Lakini mpaka sasa inasemekana tu Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu, bila kusahau Tadeo Lwanga, inasemekana ni wachezaji ambao wapo mbioni kupigwa panga ndani ya Simba Sports Club. Nabi muziki wa Yanga haushikiki. Na gazeti la Mwana wa Machinga upande wa michezo anasema kuwa Pitso Mosimane atua da kwa wiki ya wananchi. Huyu ni mmoja ya makocha bora kuwahi kutokea barani Afrika. Pitso Mosimane pia amefundisha klabu ya Ahly ambapo ameweza kuipa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika mara mbili, na hivi sasa ameachana na klabu hiyo, lakini unaambiwa amealikwa katika siku ya wananchi ambayo itakuwa ni mwezi wa 8 tarehe 6 2022, na inasemekana lazima atie maguu nchini Tanzania kushuhudia siku ya wananchi. Simba yachezea kichapo cha bao 2-0 nchini Misri. Ni mechi ya kirafiki ambapo Simba Sports Club ameweza kulala kwa magoli 2, wakati Azam naye akipiga mchezo wa kirafiki nchini Misri na kulala goli 1-0. Babla atua Nigeria kukamilisha usajili wa kiungo mpya Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Okwa Mnigeria ambaye inasemekana Babla Gonzalez ameshatua nchini humo kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Mastaa Yanga mshaumia, Aziz Ki BMC watajwa, Fiston Mayele amaliza utata, uzi mpya wazinduliwa, sasa waisubiri ngao ya jamii. Dar es Salaam Young Africans saa 1 jioni waliweza kuzindua uzi wao rasmi ambao watautumia kwenye mashindano ya 2022 2023. Zoran Mark anataka striker mpya, afyeka watatu, Okwa hatua rasmi, aanza tizi. Mziki wa Arsenal washtua. Hayo ni machache yanayopatikana katika magazeti ya hii leo ya kurasa za michezo. Niseme asante na nikutakie asubuhi.